Kuna kijana amekuja, alikuwa na malalamiko yake. Huyu kijana ni fundi umeme na aliitwa na bwana mmoja hivi ambaye alikuwa amehamia kwenye nyumba mpya ya kupanga. Hiyo nyumba alikuwa amehama mtu. Kwa hiyo akamuita aje amrekebishie umeme nyumba, kwenye hiyo nyumba ambayo alikuwa amehamia. Taa zilikuwa haziwaki. Kwa vile kijana ni fundi umeme, alifika pale na akawa amepanda juu juu, yani ya dari huko kwenye kenchi zile, ili arekebishe hizo waya ambazo zilikuwa haziwaki. Sasa alivyokuwa amepanda kule juu, yule bwana anasema akakutana na kifurushi kimefungwa. Alivyokutana na kifurushi, kwa sababu yule mwenye kile chumba alikuwa anamulikia hivi na tochi, mwenye yule eneo alikuwa anamulikia na tochi. Kwa hiyo alivyoona kifurushi kile akamwambia, ah, kitu gani hichi? Ah, sijui nini. Kwa hiyo kijana akiwa kule kule juu akafungua hivi kidogo kuchungulia hivi, ikawa ni hela tena dola. Akashuka akamwambia, hizi bwana hela, akamwambia yule mwenye kile chumba, hizi hela. Ah, hebu shuka. Akashuka. Walivyoshuka akafungua kweli, wakakuta ni dola nyingi tu, dola 100 100. Kwa hiyo katika kuzihesabu zile dola 100 wakakuta kwamba ni dola, alikuwa anampa anahesabu hivi mpaka zikafika dola 10,000. Kwa hiyo zilifika zile dola 10,000, yule fundi umeme akamwambia yule kaka, basi tugawane, mimi nipe 50 na wewe ubaki na 50. Sasa yule kaka mwenye kile chumba akapata tamaa, akamwambia mimi hapa ndo nimepanga, mimi sijui ndo nini nini. Akamuita mdogo wake wakati wanavutana sasa, alivyomuita mdogo wake na nini na nini, wakagombana naye yule kijana, wakamzidi nguvu yule fundi umeme, wakamfukuza akaondoka. Sasa yule kijana alivyoondoka, roho ikawa inamuuma, kwa sababu yeye ndo alopanda kule juu, yeye ndo alokuta kile kizigo cha hela. Sasa inakuwaje tena anaona yani hata macho kuona, wakajisemea wenyewe, hata sijui dola ngapi wameshindwa kumpa kweli jamani. Kaona jamani, haiwezekani. Yule kijana kwa hasira na jazba akaenda polisi kutoa taarifa kwamba bwana, mimi nimekuta hichi, lakini mimi nimedhulumiwa. Mimi nimedhulumiwa. Japo polisi walimwambia hapa hiyo sio kesi. Akasema mimi sijui, mimi nimedhulumiwa, naomba mnisaidie. Lakini yeye anasema ni yake angalau yani wagawane, kuliko yani kumtoa vile vile akiwa mtupu mtupu. Sasa hata wewe mwenyewe hapo ambaye unafuatilia wewe mwenyewe yani utaona ilikuwa iwe vipi. Unaweza pia ukatoa maoni yako. Lakini endelea kufuatilia hiyo story, msikilize kaka mwenyewe ambaye amekutwa na hilo jambo, na usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu ili uweze kuyajua na kuyaona mengi.
Siku tarehe 11 mwezi wa pili niliitwa na mtu kutengeneza nyumba yake, taa zimeharibika, yani taa zimezingua haziwaki. Na huyo jamaa alikuwa ni Mchaga, alikuwa amehamia hapo siku hiyo hiyo. Kwa hiyo usiku wake akaniita kutengeneza zile taa. Wakati natengeneza taa juu kwenye paa pale kwenye zile taa kwa juu
Yaani kama kwenye kenchi, kwenye mbao.
nilikuta mzigo, kifurushi kimefungwa kidogo dogo hivi. Sikuweza kujua kwa haraka haraka ni nini, labda nilihisi inawezekana labda ni hirizi au ni nini, unajua nyumba za watu mjini. Kwa hiyo nilishtuka nikasema hichi ni nini? Kwa hiyo nilivyoguna, naye alikuwa ananimulikia tochi ya simu, naye pia akawa ameona nimepata kitu. Kwa hiyo nika drop kidogo kwenye ngazi, kufikia chini kidogo, alafu nikafungua. Kufungua kwenyewe nilitumia kuchana kidogo ili nigundue kwa haraka ndani kuna nini. Mimi cha kwanza niliona ni dola 100 kwa juu. Kwa hiyo nikajua hizi ni dola. Kwa hiyo nilichokifanya, na mimi dola naijua, ni share change sana. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kwamba nikamwambia bro, hii ni hela, alafu isitoshe ni hela ndefu. Kwa hiyo cha muhimu hapa, kaa kimya tuhesabu hii hela, sababu sebuleni kulikuwa kuna watu. Nikamwambia kaa kimya tuhesabu nini? Hii pesa, mimi na wewe wawili. Nikijua tutamalizana kiume watu wawili. Kwa hiyo tukakaa chini, tukamulikiana tena mwanga wa simu, tukahesabu, anahesabu dola moja, hii ni 100 ya kwanza hiyo, na naichukua 100 naishika 1, 2 mpaka ilipofika 50 mkononi kwangu, ambayo ni dola 5,000. Kwa hiyo zikabaki tena kibunda kingine kwenye mkono wake. Naye akawa anahesabu. Wakati anahesabu, akaniambia 48, nikamwambia no, sio 48, nimeona kama umeruka noti mbili. Akarudia tena. Akaniambia 49, nikamwambia no, chukua ya kwangu, nipe ya kwako. Hapo nilipomwanza kumhisi kwamba ni mtu mwenye tamaa. Nikamwambia chukua ya kwako, nipe ya kwangu. Mimi nikupe ya kwangu, nipe hiyo, mimi nihesabu. Nikahesabu ni noti za dola 150 ambayo dola 5,000. Kwa hiyo dola 10,000, dola 10,000 ambayo ni milioni 24 ya kibongo.
Kwa hiyo jumla mko na dola?
Nikamwambia basi ya kwako hizo 5,000, za kwangu hizo 5,000, nikawa naweka mfukoni. Nikamwambia basi mimi na wewe hapo tena kila mtu na maisha yake. Hata idili tena umeme kama vipi, wewe niache kwanza nikapumue kwanza. Nikawa nataka kutoka, akanizuia. Nataka kutoka akanizuia. Akaanza kuniambia kwamba bro, hapa inaweza kaa hapa, alikuwa anakaa hapa, utakuja kuniletea mimi matatizo, ukichukua hiyo hela utaenda kuitumia je siku ya siku ikiulizia. Nikamwambia, akaniambia basi tuitunze wiki moja. Tusikilizie nini kitatokea ndani ya wiki moja. Nikamwambia okay, mimi nitaitunza ya kwangu 5,000 na wewe utaitunza ya kwako, namba yangu ya simu hii hapo, utanitafuta kwa lolote litakalo tokea. Akaniambia no, utaichange. Nipe mimi yote nishike. Katika zile purukushani za kuvutana akamuita ndugu yake, alikuwa sebleni.
Wakaja pale sasa, unajua wanaume wawili afu niko peke yangu, afu juu gorofani, nikawa nimehofia maisha yangu kwamba naweza nikatumia na mimi nguvu hapa tukaitana mwizi, mwisho wa siku mimi ndo mgeni kwa maeneo hayo, nitakuja kuuawa. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikawaachia ile pesa, nika drop, nikaenda polisi, nikashuka kwenye zile ngazi, nikaenda zangu mpaka polisi moja kwa moja usiku wa saa 4. Hivi vitu vidogo ndio vimefungwa, lakini Mtambani pale panakuwa pako wazi. Kwa hiyo nikaenda mpaka pale Mtambani kabla kwenda Oysterbay, nikaenda Mtambani. Mtambani liwalo na liwe kama vipi na mimi nikose.
Kwa hiyo ukaamua liwalo na liwe. Kwa hiyo zile walikupokonya ile dola 5,000.
Walinipokonya ile 5,000, wakawa na zote dola 10,000 mkononi kwao. Wakagawana, yani nadhani waligawana pale pale, kila mmoja akachimba kivyake, lakini mimi nilikuja kumkuta yule jamaa aliyohamia pale baada ya kuwachukua maaskari tukaenda pale. Baada ya mimi kuwapeleka pale kuwakamata, walimchukua mtuhumiwa wakakaa naye ndani ya nusu saa hivi peke yao bila kunishirikisha mimi ambaye ndio mlalamikaji. Baadaye wakaniita. Wakaniambia hii sio kesi, unajua hii sio kesi, wewe huwezi kusema hii ni kesi, huwezi kusema umenyang'anywa. Nikamwambia nimenyang'anywa. Sasa maana huwezi kusema umenyang'anywa wakati wa jamaa ndo pale ndo nini ndo kwao. Nikamwambia haiko hivyo, ila baada ya kubishana nao muda mrefu akaniambia njoo kesho saa 2. Kwa hiyo mwisho wa siku niligundua tu kwa haraka haraka kwamba ile pesa wameanza kuigawa pale pale. Sasa asubuhi yake mimi nilimpigia mwenye nyumba, nilimfuata mwenye nyumba, nikamwambia mwenye nyumba, unajua hapa kuna tayari kuna tatizo limetokea hivi na hivi. Kwanza jamaa alikimbia, hakuwepo tena asubuhi, na mke mjamzito anakaribia kujifungua, ndo kwanza mia mia naye. Ilibidi wakimbie wakaacha kila kitu, afu vitu vyote vipya ndani. Yaani kila kitu ni kipya. Jamaa alikuwa ametoka kuoa, background yake nishaanza kuifuatilia, nikaanza kujua alitoka kuoa. Kwa hiyo alikuwa amekuja pale na vyombo vipya vya zawadi zawadi, madina set, sofa set, nini, vitu vipya. Kwa hiyo na mimi ndo niliviona, kwa sababu kwa macho yangu niliviona kweli ni vitu vipya, mtu kaingiza ndani kwake. Tukasogezwa Oysterbay. Lakini sio kesi. Wacha niweke mambo wazi kwa ajili ya haki yangu na familia yangu na watoto pia, unajua. Huwezi jua sababu nimeishi nikimwomba Mungu riziki na mimi nahangaika kama kijana mwingine anavyohangaika. Unajua Mungu hakupi kama umelala. Wakati nilitafuta nilipata kwa design hiyo. Ukiniambia ni kweli ni hela kuokota na kisheria ina kanuni zake, unaweza ukaifikisha ikatafutwa mwenyewe, kama hayupo utakuja kupewa, si ndio bwana? Lakini niliamua mimi tuigawane pale ili kimya kimya, ikashindikana. Kwa hiyo baada ya kupeleka Oysterbay, ananiambia we nini wewe? Hii kesi gani? Unaona nikataa. Nikamwambia bro, hii ni kesi. Akaniambia kesi wapi sasa? Kesi iko wapi? Hapa sio ni kitu cha kuandika. Nyinyi nendeni mkaelewane kwa, akanifukuza niende nyumbani. Kwa hiyo akaniambia basi kama vipi njoo kesho. Wakati huo tayari mimi najua nalalamikia swala la kunyang'anywa. Fungua kesi na Arabi mpaka sasa hivi ninao ya wizi wa dola 10,000. Alikuwa anakaa namjua. Aliondoka ghafla, sijui sasa hivi yuko wapi, lakini naweza nikamtafuta kwa sababu babake ni dokta mkubwa, yupo serikalini. Ni watu wa mama yake na babake ni watu wenye kazi zao. Yeye sikujua alikuwa ni mtu wa dili dili, sikujua anafanya shughuli gani, alishanilipa kwa dola. Sasa sijajuaga anafanya shughuli gani kikweli. Na hata kuondoka pale aliondoka aliacha miezi yake, yani unajua ile mtu amelipia labda anaacha miezi 6 au 3 mbele. Kwa hiyo mwenye nyumba aliniambia hiyo issue kwamba jamaa aliondokaga hapa ghafla. Kwa hiyo ulivyoniambia issue inaonekana kweli ni kweli issue ni ya mtu fulani. Sasa kaka mtu alikuja akasema kwamba ile pesa ni ya kwake. Mpaka anavyoongea naye sasa hivi hajarudi. Fikiria kuanzia tarehe 11 mpaka leo.
Yeye na mke wake wote.
Yeye na mke wake hawajarudi, na huyo ndugu mtu yupo Kariakoo, wako hapa hapa mjini wamejificha tu. Na uchungu, naacha mambo yangu nafanya kutafuta hiyo hela. Tunaweza tukakutana na hivi uso kwa uso ikawa ni kitu kibaya, ukanijibu vibaya na mimi nikafanya kitu kibaya, utanipeleka jela. Yeah, of course ilikuwa ni issue kuokota kugawana. Tena roho yangu nzuri tu ya kimungu ni kwamba bana tugawane. Kwa sababu kiasi kwamba nimemwambia hata watu wengine wakaniambia wewe mjinga. Mjinga kweli, yani ulimpa nini? Usingempa hata 100, ungezuia yote, si ya kwako, ungezuia tatizo hilo pia. Cause yani nilikosea. Naweza nikasema nilikosea. Nilikosea, lakini msaada wangu ambao nakuomba dada yangu nisaidie connection hata na wakubwa wa polisi. Mimi at least tugawane basi dola 5,000 5,000.
Kwa hiyo kikubwa unachotaka mgawane tu.
Kama sio kuikosa wote tuikabidhi kwa wenyewe basi serikali, kwa sababu cha kuokota ni inavyosemekana kisheria ni hela ya serikali. Ni yani ni kitu cha serikali, basi tuikabidhi serikalini mpaka atakapotafuta mwenyewe, kosekana tupewe sisi. Haiwezekani tugawane kila mtu dola 5,000 basi.
Kila mtu aende kivyake.
Kila mtu afanye maisha yake, sio kuanza kutafutana kwa ubaya, tuanze mambo mengine, haipendezi. Mimi ni mtu wa imani. Na hata nikisema nimwachie Mungu, Mungu pia anaweza kaniona mimi mpumbavu kwa sababu aliamua kunipa riziki, alafu mimi naiacha kijinga kijinga. At least basi nipambanie, kama alinipa riziki kweli, bado namlalamikia kila siku, Mungu ulinipa na nimenyang'anywa, nitaipata vipi? Ndio kisa cha yoko kutafuta, kwa sababu nimeshahangaika sana.